Alex. Alex. Kwa nini umeamua kunizalisha kiasi hicho? Yaani wasichana wote hujaona umeamua kwenda kumpa mimba rafiki yangu, si ndio? Mbona umenidhalilisha?
Mama anacheka.
Nitaweka wapi sura yangu?
Namjua.
Kwa nini ulikuwa unanidanganya? Kwa nini hukuniambia mapema?
Mama.
Ehe, shoga yangu bado nimekukuta. Unaishangaa? Karibu yani? Hata sitaji hiyo karibu yako. Hivi kilichokusibu ukatoa huo mguu wako ukaenda kusema mimi nimesema hivyo, maneno umeyaongea mwenyewe. Wewe umetoa mguu wako huo, umeshindwa kufanya shughuli zako. Umefika kule umesema Imelda kaongea hivi, mara akasema hivi, yeye ndo aliniambia hivi. Yaani maneno uongee mwenyewe. Uje uniambie mwenyewe tena asubuhi niamshe. Matokeo yako narudisha mwenyewe. Ulikuwa una maana gani labda? Ah, Imelda yeye ndo alisema alikuja nyumbani. Hivi nani alimfuata mwenzie kwanza? Naongea na wewe, usiniangalie. Nimekuja kwa Shali. Shali ipi? Unaijua Shali wewe? Unaijua Shali? Yaani kwa taarifa yako ningekuwa nimekuja kwa Shali, sasa ngoja nikwambie. Ningekodi Kigoma huko. Yaani ungesikia tu ngoma zinakuja hapa mlangoni Mbagala. Alafu na sio kama ningekodi, hata nitangule vipi kwa sababu na rafiki yangu anahusika naye hivyo. Ningekuja mpaka mlangoni kwako. Unajua Shali wewe? Haya, ongea. Naongea na wewe, naongea na wewe una chat, si ndio? Kwa hiyo mimi kwenye simu yangu sina bando la kuchati au ndio kusema unanidharau. Na nilikuwa nawapenda tu nidharau kama nyinyi. Sasa kwa taarifa yako, tunampigia simu, tunamuita yule aliyekuwa anamzungumzia na tunamuita na yule aliyokuwepo. Tunakuwepo wote wanne. Ijulikane nani aliongea hayo maneno. Umeelewa eh? Maanake nimekuja nimeongea kiustaarabu. Umeniona kama unielewi, naona upo busy na simu yako una chat. Sasa nataka nichukue action hii moja. Na utanijua mimi na ni nani. Na kuanzia leo ushoga na wewe sitaki. Umeelewa? Na namba yangu naomba ufute.
Jishikie, subiri, jishikie
Mama Filipo. Mama Filipo. Nasikia unaongea huko aisee. Naomba pesa yangu.
Umesikia?
Nini? Hey! Kiru! Naomba pesa yangu mama. Unasema? Hey! Ah, sikuelewi mama. Naomba pesa yangu aisee. Baba Filipo ndo nani? Ulipokuwa unakuja kukopa ulisemaje mama? Uliniambia baada ya siku ngapi? He he he. Mamangu, hey, mama naomba pesa aisee. Nilikuheshimu sana mama yangu. Hivi unafikiri mama yangu mimi naendeshaje mama? Hey. Nimekuja kufanya biashara mimi, sije kushangaa mimi. Umesikia mama? Gari yangu haina mafuta, duka nimefunga, pesa mnafilisi mnakopa. Mimi nitafanyaje mama? Mimi nitaishije? Mama yangu ataendaje mama? Eh?
Eh?
Nani?
Ni
Mshakula mmesahau.
Umwana sialaya mpaka sala hivi. Ino pasa ipasanga pipede. Unaluwala pede veve kwa unaluwala. Nye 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 nye. Ndifwave. Umwana ugaluhala veve. Pasanga pesa la hivi pede. Umwana sialala nda. Wisi ndila kiki. Pe mwana veve. Ino. Kiki. Difwa difwa veni mwana pasa kiseo nene nyelaga nye. Ilipesa likwe. Mele nene lipesa nzogo ndasa mboga kusokoni. Mele lipesa ukunda pale sindusele nene be. Mele lipesa. Lilikuya. Embite kunyumba katagwe lipesa nini. Ngutoko veve, ikidada icho veve. He. Be. Kumindauli. Chuli ya kiki pede. Kwani sala isi sanga pede ebe. Ino. Ujaluwala veve pede. Wilya hiyo hiyo simu pede. Winaluwala pede veve. Hivi winaluwala kukichwa huku kweli pede. Sala isi pasanga pede. Ino. Umwana yulya sanga pede. Nyelaga nye. Ndifwa vende muyenu nda. Wicha chela. Toka pasanga. Uni auo pede veve. Veve mwana veve. Nitakulongenda muyako ndiche la kupiluka. Teleke na mwana ulya pede. Ujaluhala, ujaluhala nda. Kiki. Hivi unaluhala. Kosili, kosili kukichwa kwa kosili pede ve mwana veve. Manyi kage kumbe kiki. Kalagi ba unia nenzogo.
Basi nitako pale nyuma. Wewe tulikosa kwa sababu mpaka ninaje kusani
Ngera.
Siwezi kuota moto na mtu ambaye wakati natafuta kuni alinikimbia. Siwezi. Nani aliyeshika kichwa changu kanisuka mimi kama mbuzi? Nani? Aje nifumue haraka sana. Hajui kama mimi serikali namba 2. Huyo anaichezea akili yangu. Alianzaje kunisuka mimi? Nani alinipeleka? Sasa swala hili lipo chini ya serikali namba 2. Polisi na bunduki watakuja kusimamia swala hili. Nywele zitafumuliwa na akili zangu timamu. Mimi nimekuwa majivu yanayowaka moto. Nimejitunza, nimejisamini. Hatimaye leo majibu yangu yanatoka, mimi ni mwathirika ukimwi. Mbele naona giza, mshumaa wangu umezimika. Mlango upo wazi. Karibuni. Wewe nikakupa hiyo basi. Abdalla, unajielewa kweli? Katika wanaume wapumbavu wewe ni mmoja wapo. Inakuwaje umeenda kumpa bahasha mtu asiyehusika? Naomba bahasha. Dada, naomba bahasha. Hutaki kunipa bahasha mpaka mjalo unipa bahasha, si ndio? Kwa kweli bahasha na mimi sio yangu, na mimi bahasha nilipewa. Haina shida. Na uzuri alonipewa bahasha yupo. Twendeni kwa leo nipewe bahasha. Nikae ili waje. Mtanisamee tu ndugu zangu, siwezi kukaa kwa sababu mada nishaisikia na ndio maana nikasimama. Naona kuna wengine hapo wanapinga. Ndio maana nimesimama hapa, naona mnanichelewesha. Nini? Yaani swala liko pale pale, nyumba lazima iuzwe. Na nimesimama hapa naona kama mnachelewesha, nataka nikatafute madalali. Nyumba iuzwe, kila mtu agawane, ashike chake, nisepe zangu mjini nikatafute maisha. Hatuwezi kuendelea kukaa ndani ya nyumba, maisha tunayoishi hayaeleweki. Nyumba ya kwetu tunaishi tunagombana hivi na hivi, wengine ndio hivi tunaibia vitu. Toka nimetoka mjini nimeibiwa vitu kibao hapa, nimekaa tu kimya. Yaani hapa kilichobaki nyumba iuzwe, kila mtu ashike chake. Mimi siwezi kuendelea kukaa hapa. Nimeibiwa mara ngapi hapa? Ndugu zangu wenyewe mnaniibia. Bado naendelea kukaa hapa. Ni bora tu tuuze, mnipe changu nikapange niendelee na maisha yangu. Sikai, yaani nimewasikia lakini kukaa ndo sikai. Yaani hapa nataka nikatafute madalali lao na liwe. Mume wangu, kwa nini mume wako unifanyia hivi? Kweli kabisa, tutaishi vipi na unajua kabisa leo ni sikukuu. Una hela kila siku unatoka unaenda kazini. Kwa hiyo tutashinda na njaa. Nimeamini tegemeo la mwanaume, kuna siku nitakuja kufa nikiwa ndani nimelala. Yote kwa kuwa sina kazi,